Naam, mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika channel yetu, na kama ni mara yako ya kwanza basi kumbuka kusubscribe, kulike, comment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Hebu mpenzi msikilizaji, leo tucheke kidogo. Na kucheka huku tukumbushane tu ni mara ngapi umekuwa ukinuniwa katika mahusiano yako na mpenzi wako. Na je, mara zote ambazo ulikuwa ukinuniwa, kipi ulikuwa unafanya ili kurejesha amani yako? Najua utakuwa ulizunguka sana. Sasa leo tuangalie namna nzuri ya kufanya pale mpenzi wako anapokuwa amekukasirikia. Unajua, kutofautiana katika mahusiano si jambo jipya wala si jambo geni kwa yeyote yule ambaye tayari yupo katika mahusiano ya kimapenzi. Na inapotokea hali hii katika mahusiano, wengi hujikuta wanakosa furaha na kuumizwa na vile namna wapenzi wao wanavyowapa upinzani wa maneno makali na pengine kutopewa ushirikiano wote katika jitihada za kurejesha mahusiano wao katika hali nzuri kama ilivyokuwa awali. Labda kwa ushuhuda tu, nimekuwa katika hali hiyo ya kununiana na mpenzi wangu mara kadhaa katika mahusiano yangu, na kila nilipokuwa nikijaribu kumshawishi mpenzi wangu alipokuwa amenikasirikia sikupata mwafaka mzuri mapema, na zaidi mambo nilikuta tu yanakuwa mabaya zaidi ya pale nilipokuwa nimeyaacha. Sasa siku moja baada ya kazi zangu za kila siku, na niliporejea nyumbani nikakuta mpenzi wangu amenuna zaidi ya vile nilivyomwacha asubuhi. Na hii ni kwa sababu zetu tu zile za kutofautiana ambazo tayari zilikwisha kutokea. Sasa kwa sababu nilikuwa nimechoka sana, sikutaka kumtibua hasira zake kwa kujaribu kumwomba mwafaka, kwani nilijua kabisa kwa kufanya hivyo ningeharibu zaidi na kujikuta nazua yasiyozulika. Akili yangu tu ilitamani kujiburudisha na kujifariji kwa mziki na vinywaji, kisha chakula cha usiku na kulala. Na hivyo ndivyo nilivyofanya. Na licha ya hivyo, kuna njia mbalimbali nyingi ambazo pia nilizitumia katika kujiliwaza, nikiamini kuwa nitarejesha uhusiano wangu na kumfanya mpenzi wangu asiendelee kunikasirikia. Naam. Sasa miongoni mwa njia zile ambazo nilizitumia ni hizi hapa. Naamini kabisa na wewe zitakufaa ukizitumia vizuri. Hebu tuone. Njia ya kwanza na mwafaka zaidi ni kwamba usijibizane naye wala kumshawishi mpenzi wako akiwa katika hasira. Jitahidi kumtuliza kwanza kwa kukubali kosa ulilolifanya na kumwomba akusamehe. Unajua, neno naomba nisamehe ni neno lenye herufi chache sana, lakini lina nguvu kubwa ya kuondoa hasira inayoweza kuleta maafa makubwa. Unaweza kuomba msamaha kwa kumaanisha au hata kama kwa kujifanya tu kuwa unaomba msamaha. Lengo ni kwamba yaishe basi. Hautapata hasara yoyote wala kupungukiwa chochote kwa kujishusha chini ili mambo yako yanyooke. Muombe mpenzi wako mtoke nje kwa ajili ya matembezi, mpeleke maeneo rafiki huku ukizungumza mambo mbalimbali na kumbukumbu zinazoweza kuwakumbusha nyakati nzuri mlizowahi kuzipitia mkiwa pamoja. Si mbaya iwapo mtaamua kwenda mgahawani. Lengo kubwa ni kwa ajili ya vinywaji vyepesi vyepesi, maeneo ya mapumziko, ufukweni na kadhalika. Msimulie namna siku yako ilivyokuwa ukitekeleza majukumu yako ya kila siku, na si vibaya pia nawe ukamuuliza asimulie siku yake imekwendaje. Haya ni mambo madogo na ya kawaida sana unaweza kuyafanya ili kumshawishi mpenzi wako asiendelee kukukasirikia. Na mimi amenisaidia sana kwa kiasi kikubwa sana. Imani yangu yataweza kukusaidia pia na wewe. Zaidi kuna mbinu zingine nyepesi nyepesi ambazo hutumika kutuliza hasira za wapenzi wetu pale mambo yanapokuwa si mazuri. Kwa mfano,
Twanga foto.
aka selfie.
Dude.
Jitahidi kutumia kamera ya simu yako ya mkononi au kamera nyingine inaweza kufaa, na kisha chukua picha pamoja na mpenzi wako. Kwa picha za mwanzo ataonekana kuwa amenuna na mwenye kukosa furaha, na atakuwa hivyo ili tu aonyeshe kuwa bado ana hasira na wewe. Usihofu, endelea kubadili mapozi na kutwanga maselfie ya kutosha. Weka utani kidogo, kisha twanga foto na jaribu kusafisha picha ambazo kaonyesha uchangamfu kiasi. Mambo si hayo bwana. Anapoanza kubadili hisia zake, mmwagie busu mwanana katika paji lake la uso na kumwambia nilikuwa nimemiss tabasamu lako. Kisha mwonyeshe tabasamu zuri, na hadi hapo tayari umemaliza kazi. Na kutakia mafanikio mema. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza. Mimi nawe tukutane katika vipindi vingine. Asante.